Mdogo siwezi kosa maziwa ya kila mtu, si ndio? So hatutaki mvua ikuje kabla tumalizane, si ndio hiyo? Kwa hivyo nyinyi mmekuja kama groups, tumesema ni groups empowerment, na tumekuja kusaidiwa na deputy president mwenyewe na majority leader na MPs. So sitaki sisi locals tuchukue time yote, mvua ikuje mkose kusikia, si ndio hiyo? Rĩu rĩ, si you prepare makofi, nimuite His Excellency the Deputy President of the Republic, msimame, of Kenya, Professor Kindiki.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tu latosha. Ukisema umetenda.
Naivasha oi! Naivasha oi! Kwanza kabisa wacha nichukue nafasi hii kushukuru gavana wetu Mama Susan Kihika. Alikuwa ameenda likizo kidogo, amerudi akiwa salama na ametuongezea wananchi na kura. Tunashukuru Mungu kwa gavana wetu. Wapi nduru ya Susan Kihika? Pia nishukuru wale viongozi wengine tumekuja nao. Sisi hatutachukua muda mrefu hapa kwa sababu kama vile gavana amesema, tumekuja hapa kusupport wale ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, watu ambao wanafanya biashara ya kutafuta riziki ili waelimishe watoto wao, lakini biashara zao ziko chini kidogo. Tunataka tuwainue wapate stock kidogo, waongeze ile capital wako nayo kama group, kwa sababu wakati tunaomba kura tulisema ni bottom up. Bottom up ni kuhakikisha kwamba ule mtu ako na stock ya 5000 anawekwa jeki inakuwa 10, 20, 30,000. Si namna hiyo? Sio ndio bottom up? Ama bottom up ni nini tena? Kwa hivyo hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Vile vile niseme ya kwamba tuko hapa kwa sababu ni tuko na wajibu wa kueleza wananchi wapiga kura mahali tumefikisha ajenda ya maendeleo ambayo mlitupatia miaka miwili imepita sasa. Unajua serikali yetu tulitembea hapa na Rais William Ruto siku hiyo akiwa deputy president, na tukaomba kura yenu, Mungu akawajalia na akatujalia, mkatupigia kura, tukachukua nafasi tofauti tofauti za uongozi tukiongozwa na Rais William Ruto. Tulisema siku hiyo ya kwamba tutakazana at least kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu siku hiyo ya 2022 bei ya bidhaa muhimu ilikuwa imeenda juu kidogo, kwa sababu ule ugonjwa wa COVID-19 ulisababisha uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya mwaka na nusu, karibu miaka miwili, hakuna biashara ilikuwa inaendelea. Ile biashara tulikuwa nazo tukafunga, tukajifungia nyumbani mwezi moja, miezi sita, mwaka, mwaka na nusu, uchumi ukaharibika. Neguo kana teguo, si ni kweli? Alafu kwa sababu hiyo ndio unaona ya kwamba wakati uchaguzi ulifanywa, immediately baada ya uchaguzi, kuna wenzetu walikuwa wanafanya maandamano wakiweka sufuria kwa kichwa kwa sababu bei ya unga ilikuwa 230, 240, 250 kilo mbili. Katika miaka miwili ambayo imepita tumefanya juhudi na tumefanikiwa kiasi, hata kama hatujafikisha mahali tungetaka ifike.
Tukaona ya kwamba bei ya unga iko 230 kwa kilo mbili, 240 kwa kilo mbili, ni kwa sababu bei ya fertilizer iko juu. Fertilizer ambayo tunatumia katika mahindi yetu, fertilizer ilikuwa inauzwa kwa wakulima shilingi 7,000 kwa gunia moja, tukapunguza ikakuwa 2,500. Hiyo ndio moja ya mbinu tulitumia ya kurekebisha kiasi bei ya unga ikateremka, sasa iko around 150, lakini bado tungetaka iteremke zaidi ikuje 100 ili wananchi wengi wawe wanajimudu kimaisha. 2022 petroli lita moja ilikuwa 217. Watu wengi ambao walikuwa wanaishi karibu na mpaka wa Kenya walikuwa wanaenda kununua mafuta katika nchi jirani. Watu wa Namanga walikuwa wananunua mafuta pale Tanzania, upande wa Tanzania. Watu wako Busia Kenya walikuwa wanavuka kule Uganda kutafuta petroli. Pale Moyale walikuwa wanaenda Ethiopia. Kati ya mwezi wa 9 2022 na sasa, serikali ya William Ruto imekazana kila mwezi, kumekuwa na mafuta inapunguka kila mwezi. Mahali tulikuta 217 per liter, leo tumeiteremsha kwa zaidi ya shilingi 43. Petroli sasa lita moja ni 165. Tunataka kukazana ishuke hata zaidi. Vile vile bei yetu ya kahawa, ile sehemu inakuza kahawa sana sana Mount Kenya na sehemu zingine ambazo zinakuza kahawa, kilo moja ilikuwa inanunuliwa shilingi 50 2022. Leo tunalipa kahawa shilingi 110, 120, 130, 140, pale Embu imekaribia 150. Maziwa 2022 ilikuwa inanunuliwa shilingi 27, 30, 33. KCC sasa inatununulia maziwa na shilingi 50, lakini pia tunataka ipande hata zaidi ya hapo iliko saa hii. Kwa hivyo for the last 2 years, hiyo ndio kazi ambayo tumekuwa tukikazana nayo, kudhibiti uchumi ili gharama ya maisha at least itupatie nafuu kidogo. Shilingi ya Kenya ilikuwa imeshuka thamani, ulikuwa unahitaji shilingi 165 ama 167 ndio upate dola moja. Jamii ya Naivasha hapa na hii area ya Nakuru ni jamii ya wakulima na wanabiashara ndogo ndogo. Kweli si kweli? Ile mali tunanunua madukani inatoka China na huko ng'ambo. Wenye kuleta lazima wabadilishe shilingi ya Kenya wapate dola, ndio walipe mwenye mali, ndio wakuje watuuzie hapa Naivasha. Kwa hivyo dola ikiwa juu, shilingi ya Kenya thamani ikiwa chini, utahitaji pesa mingi ya Kenya kupata dola ya kulipa konteina moja. Na kwa hivyo bei ya bidhaa hapa Naivasha itakuwa ghali kwa sababu dola, I mean shilingi iko na nguvu kidogo, haina nguvu. So tumeboresha. Today $1 is exchanging for 127, 128, 129 shillings. Na imetoka kutoka 167 imeteremka imekuja 127. Hiyo ni ya kujaribu kusaidia uchumi, wananchi wasiumie sana, na tungetaka ishuke zaidi so that you only need 100 shillings, 120, 110 to get $1 kwa wale wako kwa biashara. Vile vile tukasema wakati umefika, kila mtu ambaye anafanya jambo fulani kujikimu kimaisha hawe na nafasi nzuri ya heshima Ya kufanya kazi yake. Tukasema kazi ni kazi, wera ni wera, mboka ni mboka, kazi ni kazi. Kweli si kweli? Hakuna kazi iko na aibu. Ule ambaye ni mchuuzi, ule ako na duka yake kidogo kioski, ule mwenye supermarket, ule mwenye anahangaika anauza vitu yake, mama mboga anauza mambo kidogo kidogo, hiyo yote ni kazi, kwa sababu hiyo kazi ndio inaletea hiyo familia mkate wa kila siku. Tukasema hivi tukiomba kura ya kwamba tutahakikisha mama mboga, wachuuzi, watu wa vioski na watu wanafanya hii biashara ndogo ndogo ya rejareja wapate mahali pazuri, soko ya kisasa, wafanyie biashara zao katika soko ya kisasa. Saa hii wakati tunaongea, serikali ya Kenya inajenga masoko 400 katika kila kaunti katika Jamhuri ya Kenya. Hapa Nakuru, Nakuru County, masoko yale yanajengwa ni masoko 17 na mengine 6 yako katika utaratibu wa kupangiwa ndio yaanze. Juzi hata wiki 3 haijaisha, nilikuwa kule Bahati na mheshimiwa wa Bahati yako hapa, anaitwa Irene Njoki Mrembo. Nilikuwa huko kwake kwa sababu kuna soko tunajenga ya Dundori, kuna ingine Bahati, kuna ingine Kabatini, hapa Naivasha. Mmesikia vile gavana wetu ametuambia, hapa Naivasha tunaanza ujenzi wa soko yetu ya Oserian ama Kengen. Vile vile soko ya Kinungi hapa Naivasha. Soko hizo mbili, kila soko itagharimu shilingi milioni 70. Milioni 70 Kinungi, milioni 70 ya pale Oserian ama Kengen. Soko ya taweka milioni 200, na sio pesa ya kwenda kutafuta, ni pesa ambayo iko na in another few months hiyo soko itajengwa na ikamilike. Hapa Naivasha, kwa sababu Naivasha ni mji mkuu wa sehemu hii, ile soko tunajenga hapa ndio kubwa kuliko hiyo ya Mai Mahiu, ni ya shilingi milioni 350. Kila soko ambayo tunajenga, na tutajenga zingine, tutajenga zingine. I'm telling you the ones which are ready now to start being constructed. Oserian, Kinungi, Mai Mahiu, Naivasha town, na zingine zitaendelea. Kila soko itakuwa na mahali pa wanabiashara kuuzia bidhaa zao. Pili, kila soko itakuwa na mahali pa barafu pa kuweka ile mboga, nyanya, sukuma wiki, cabbage ambayo imebaki ndio isioze, ili mama auze hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Hiyo ni bottom up ama sio bottom up? Kwa sababu nyanya na mboga ilikuwa inaoza kwa sababu mama akiuza na kama haijaisha hakuna mahali pa kuweka, hakuna barafu ya kuhifadhi. Kila soko iko na mahali pa mkutano wa wanabiashara, social hall na boardroom. Kila soko iko na chumba cha kompyuta kwa wanabiashara wanaume, vijana ambao wako na ujuzi wa kompyuta. Serikali iweke kompyuta kwa hiyo ICT hub, iweke internet, vijana wapate kazi pale, digital jobs. Na serikali imelipa internet, imelipa kompyuta, vijana waende pale wapate kazi. Iko kazi mtandaoni as web designers, app developers, transcribers. Iko kazi, vijana wanaelewa kazi ya mitandao na wanalipwa.
wakiwa tu hapo na kazi wanaifanyia kwa mtandao. Tumesema kazi haitoshi ya vijana wetu. Kazi ya leo, kuna kazi tunatafuta kwa ground ile tunaendelea kuajiri vijana, na kila mwaka mmesikia serikali inaajiri watu. Kama sasa walimu, miaka miwili ambayo William Ruto amekuwa rais, serikali ya Kenya imeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers. Hakuna serikali ingine imeajiri walimu wengi kwa miaka miwili kuliko vile hii serikali imejitahidi. Wakati wa kampeni tulisema tutaajiri kwa miaka 5 walimu 116,000, 116,000 teachers. Already tumeajiri 76,000. Hii mwaka tutaajiri walimu wengine 24,000 ifike 100,000. So tutakuwa tumebakisha kwa ile target just 16,000 and we'll complete that target and surpass it before 2027. Vile vile siku ya leo hata wale vijana ambao hawapati kazi ya polisi na walimu na hiyo kazi ingine, kuna kazi mtandaoni. Ndio tumesema katika kila market kuwe na ICT hub with free internet, free computers and their jobs, digital jobs. Nimewaambia wale vijana wako kwa kompyuta wanaelewa. You can trade in foreign exchange over the internet. You can develop websites for people, apps. You can be a transcriber, you can be a script writer. Vijana wanaelewa hiyo maneno. Katika hiyo soko, mama mboga anaweka stoko yake isioze, kijana yake ako pale juu kwa kompyuta anafanya kazi kwa mtandao. Unanielewa watu ya Naivasha? Vile vile kila market iko na chumba maalum kwa sababu ya dada zetu na watoto wetu wa mama ambao wako na watoto wadogo, akiwemo dada yangu Mama Governor Susan Kihika. Hiyo chumba watoto wadogo wote kwa hiyo soko, watoto wadogo, mama anakuja na mtoto anawekwa hapo, ule anamtunza, anamtunza mtoto akisikia njaa, mama anaenda pale ana sort out mtoto mara that, anarudi kazi. Hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Ndio mama asiwe na aibu ya kunyonyeshea mtoto kando ya barabara, si namna hiyo? Ndio mama mboga asiwe na aibu ya kuuza bidhaa zake akipigwa na mvua, akipigwa na jua, akipigwa na vumbi, akihatarisha maisha yake kwa sababu ya magari. Hiyo ndio kazi mlisema tuendelee nayo na tunaendelea nayo. Hatujakamilisha bado, tuko na miaka miwili na nusu ya kukamilisha. Stima, vijiji vingi havina stima. Hii serikali iliahidi, haijalishi nyumba yako ni type gani, unapaswa kuwa na stima. Wale wameongea hapa, viongozi wamesema sehemu hii ndio inazalisha stima, na kuna vijiji vingi katika Naivasha, katika Nakuru havina stima. Serikali imetoa shilingi bilioni 1 na milioni 700, 1.7 billion hapa Nakuru County ya kuunganisha nyumba 17,600 mpya na stima. Wacha nirudie, wakati huu tunapoongea tumetoa shilingi bilioni 1 na milioni 700, 1.7 billion shillings to connect an additional 17,000 households with power. It's actually 16,700 households with power. Ndio tuhakikishe stima imefika everywhere. Haijalishi nyumba yako ni ya mbao ama ni ya matope ama ni ya mawe. Stima sio raha ya matajiri peke yake. Stima ni mahitaji ya kila mwananchi.
Kwa hivyo mimi nitakuwa narudi hapa mara kwa mara kuangalia kufungua hizo stima zikikamilika, hiyo masoko imefika wapi, hiyo mambo ingine imefika wapi. Barabara, mradi wetu wa barabara ndio ulikuwa umekwama kidogo, hatukuwa na pesa ya kutosha, lakini sasa Mungu ametujalia vile uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika, sasa tumepata pesa, na niko hapa kuwaambia kwamba barabara zetu zote hapa Nakuru ambazo zilikuwa zimeanzishwa zikakwama, sasa tuko na pesa ya kuzijenga na kukamilisha. And I will come back, mimi mwenyewe nitakuja kuangalia mahali imefika, ndio ikikamilika huko mbele rais akuje atufungulie hizo barabara. Kwa hivyo tuko katika utaratibu. Nimesema mambo ya maziwa, kahawa, mambo ya soko, mambo ya stima, mambo ya barabara. Mwisho tukasema vile vile na maua na kazi kwa vijana. Nimesikia MCA wetu amesema mambo ya kazi kwa vijana. Tunatoa kazi ile tunaweza, kama nilivyokuambia hapa nchini tunaandika watu, walimu, askari, hata saa hii tunaandika prison officers, lakini pia tunarejesha ile program ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, inaitwa Climate Works. Inaitwa Climate Works. Tumeanza pale Nairobi na vijana 20,000. Tunataka kila county ile tumefanya Nairobi Climate Works tufanye katika kila county ikiwemo Nakuru na hapa Naivasha. Vile vile affordable housing program ambayo imeleta nafasi za kazi kama 250,000, 250 jobs through the affordable housing projects and market constructions. Vile vile tumesema vijana pia wale watapata nafasi kwenda kufanya kazi nje, waende wafanye, watume pesa nyumbani, wainvest hapa nyumbani, wakichoka miaka 2-3 warudi waendelee kujenga nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo we have a comprehensive job creation strategy, na tumesema kazi ni kazi. Whatever you do, there is dignity in work. Vijana msichague kazi, wazee msichague kazi, mchagua jembe sio mkulima, na serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba as many people as possible have something to do for a living. Mwisho kabisa, leo tuko hapa kwa sababu ya vikundi vyetu, SACCOS za kina mama na SACCOS za bodaboda na ile vikundi ambao governor wamepanga hapa empowerment. Pesa hii sio pesa ya kupatia wananchi waende kukula mandazi na chai, ni pesa ya kufanyia biashara, ndio wazalishe mali, waongeze stock, ndio wainuke kiuchumi, waelimishe watoto wao, wajijengee nyumba zao. Kwa hivyo hii empowerment program is to try and support small businesses, micro businesses, ndio wapate nguvu ya kujiinua kimaisha, na hiyo ndio bottom up. Wakati tunaendelea saa hii, serikali ya Kenya inapeana shilingi 50,000 kwa kila biashara, biashara 70 kwa kila ward. Wacha nirudie, biashara 70, biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, ile ya seremala, ile ya tailoring hapo, ile ya saloon, ya kinyozi, sio ndio bottom up hiyo? Katika nchi ya Kenya tuna saa hii tunapoongea, na mimi nitarudi hapa kwa hiyo program, au waheshimiwa watarudi hapo kwa hiyo program. Kwa kila ward serikali inapeana 50,000 for 70 businesses, micro and small businesses, 70 businesses per ward, 50,000 grants across Kenya, 1,450 wards. 28 billion shillings will be spent To empower shilingi 50,000, aandike kinyozi mwingine, acreate nafasi ya kazi. So we are on course. Tuko mbioni na ndio unaona tuko very serious, hatutaki mchezo. We don't want to be distracted. Kuna watu wanataka tuanze kupiga siasa, tumekataa. We have told them we have no time. Campaign itafika na we are ready to campaign when the right time comes. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe na ajitetee na kazi yake siku ya kampeni ikifika. Kweli si kweli? Sasa ni wakati wa kazi ama ni wakati wa siasa? Ni kazi ama ni siasa? As we are saying, kazi kwanza, siasa baadaye. Kuna watu wanasema siasa kwanza, hakuna kazi. Umesikia hao watu? Nyinyi mko kwa timu ya kazi ama timu ya siasa? Timu ya kusaidia wananchi ama ya siasa? Are you sure? Are you sure? Wacha nione wale wanasema viongozi wote washirikiane kwa mambo ya kazi. Kwa hivyo tuko hapa kwa hiyo vikundi kuwasaidia, na yule kiongozi anapinga mradi huu wa kusaidia wanabiashara wadogo wadogo wapate stock na wapanue biashara zao, aseme, ajitangaze, tujue mapema ni nani ako upande wa wananchi na ni nani anapinga mambo ya wananchi, kwa sababu tumechanganya maendeleo na siasa, na hiyo sio sawa. Umesikia watu yangu ya Naivasha? Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa, na leo ile nguvu kidogo mtapata hapa, muende mtumie kwa vikundi vyenu, mkuze biashara zenu, mpeleke watoto wenu shule, ndio sisi zote tuwe na nchi ambayo kila mtu ako na kitu ya kujivunia, sio kupangwa pale na mwanasiasa kupigia wanasiasa wengine kelele ati kwa sababu amekupatia 100 kama kijana. Si namna hiyo. Mimi nataka niwaulize, mungetaka tuendelee na hii program? Tuendelee na hii program ama turudi na ile vitu tulikuwa nakuja nayo? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, naona mvua iko karibu. Nataka nitangaze ya kwamba yes, asante sana kwa huyo kijana amenikumbusha mambo ya Mai Mahiu. Apigwe makofi. Asante sana. Kuna wenzetu ambao waliathiriwa na mafuriko pale Mai Mahiu. Serikali ilitoa ahadi ya kwamba itawatafutia makao. Tumepata ardhi, lakini tumepata ile bei ambayo muuzaji anatuuzia iko juu kidogo. We are negotiating the price for land to settle the victims of Mai Mahiu. Tupatie tu muda kidogo, musikose subira, give us time. Na tunajua ya kwamba tusipofanya hivyo tuko na mtihani huko 2027. Kwa hivyo relax, msiwe na wasiwasi. We will finish in a short period. Kwa sababu mvua imekuja, tumeambia rais tunakuja hapa kusaidia wanabiashara wadogo wadogo, na ametutuma na salamu zake. Mmechukua? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya Rais Ruto? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais. So amesema tuwasalamie, na pia ako na mchango yake kwa hii kazi wa shilingi 100,000.